Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Watu watano wakiwemo watatu wanaodhaniwa kuwa ni wa familia moja wamefariki dunia kwenye ajali iliyosababishwa na lori lililobeba bia kufeli breki na kugonga gari dogo na bajaji katika barabara kuu ya Tanzania na Zambia Tanzam, eneo la mteremko wa mlima Chengula mjini Tunduma. Kwa njia ya simu, timu ya Kayuni Online TV tumezungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Teopista Mallya, ambapo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba lori hilo la mizigo lililokuwa likitokea mjini Tunduma kiendeshwa na dereva asiyefahamika na ambaye alikimbia baada ya ajali hiyo kutokea. Kamanda Mallya amesema kuwa lori hilo lenye namba za usajili T468 BUM na trela lake lenye namba T262 CBR aina ya Scania baada ya kufeli breki liligongana na gari dogo lenye namba T500 DWN aina ya Toyota Vanguard lililokuwa likiendeshwa na Elikana Kayungilo mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Vwawa, kisha kwenda kugonga bajaji namba MC 574 DLW aina ya TVS iliyokuwa ikiendeshwa na dereva ambaye hajafahamika na kufariki papo hapo. Kamanda Mallya amesema abiria wote watatu ambao wanadhaniwa kuwa ni familia moja walikuwa kwenye bajaji hiyo walipoteza maisha na kutaja majina yao kuwa ni Faustin Hala mwenye umri wa miaka 50, Vincent Mapunda mwenye umri wa miaka 25 pamoja na Venus Mapunda mwenye umri wa miaka 25 ambao wanadaiwa kuwa ni mapacha waliokuwa wakijishughulisha na kazi za ufundi seremala, wote wakiwa ni wakazi wa Mpemba mjini Tunduma. Aidha, Kamanda Mallya amesema marehemu wengine wawili ambao ni dereva wa bajaji na utingo wa lori hilo hawajatambuliwa na miili yao imehifadhiwa katika kituo cha afya Tunduma. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.